Baada ya Tana kuondoka mule ndani ya kile chumba, tukawa tumebaki mimi na mjomba. Mjomba akaniambia huyu mwanamke ametuingiza kwenye mtego. Mimi nikawa nipo kimya. Anko akasema hapa inabidi tufanye tunavyoweza tutoke humu polisi. Nikamuuliza unatokaje humu polisi? Anko akaniambia sijui, lakini hiyo ndiyo njia pekee ya kutufanya tubaki salama. Kama picha zitasambazwa, mheshimiwa akajua kuwa wewe ndio ulimpiga picha, ni lazima atakusaka akuue. Amini usiamini, maisha yako yameshaingia kwenye hatari. Nikamuuliza maisha yangu au maisha yetu? Anko akaniambia inawezekana maisha yetu sote yapo hatarini, lakini maisha yako yapo hatarini zaidi. Nikamuuliza anko, kama nitagundulika kuwa mimi ndiyo nimempiga picha mheshimiwa, nimeshawaambia ni lazima nitaeleza ukweli wote. Nitaeleza, sitokubali kufa peke yangu, sitokubali. Anko akaniambia sawa, lakini unaweza usipewe hiyo nafasi ya kueleza kuwa kuna wenzio nao wamehusika. Inaweza ikatoka amri kuwa uuliwe tu. Anko aliposema vile, nikabaki kimya. Nikajiambia lakini ni kweli kama maagizo yatatoka niuliwe, nawezaje kueleza kuwa Tana na huyu mzee wanahusika? Anko akaniambia sikia, hapa kila kitu kimeshaharibika. Hata huyu Tana ameshakuwa tishio kwetu pia, kwa sababu anaweza kutuua ili kulinda usalama wake. Hata yeye kwa vyovyote atakuwa amepiga hesabu. Kama mheshimiwa Mdunduzi akiona picha zake akataka kujua ni kwa nini ulimpiga picha, basi lazima mheshimiwa atataka utafutwe popote ulipo, uhojiwe, uulizwe ulitumwa na nani kumpiga picha za utupu ili zisambazwe. Hesabu zote hizi lazima Tana atakuwa amezipiga, na anajua ukihojiwa utamtaja kama ulivyosema. Sasa ili kuepusha yote haya, Tana atataka kutuua. Nikashtuka, nikamuuliza kutuua? Akaniambia ndio. Mbona umeshtuka sana? Unaona hawezi kukuua? Mimi nikawa nipo kimya. Anko akaniambia huu ni ulimwengu wa maslahi, kila mtu yupo radhi kufanya chochote kile as long as kina manufaa na yeye. Kwa hiyo hata siku moja usimchukulie mtu kwa udogo kwenye jambo lolote lile. Nikamuuliza anko, kwa hiyo sasa hapa tutatokaje? Anko akaniambia ngoja nipe muda kidogo nitulize kichwa, naweza kupata wazo. Basi nikamwambia sawa, lakini moyoni mwangu nikawa najiuliza, huyu mzee sio mjomba yangu, na kutokana na hilo maana yake sio mtu wa kumwamini sana kwenye mipango yake. Basi mule ndani ya kile chumba sote tukawa tupo kimya. Anko akawa ameinamisha kichwa chake chini, huku ameweka viganja vyake vyote viwili vya mikono kwenye kidevu kama anayetafakari kitu kwa makini sana. Mimi nikawa najiambia kadiri tunavyozidi kuchelewa tukiwa ndani ya kile chumba, ndivyo hatari ya sisi kupotezwa inazidi kuwa kubwa, sababu Tana Anaweza kutaka kutuua ili kupoteza ushahidi kama anko alivyosema. Lakini mheshimiwa ni lazima atake kuniua akijua kama mimi ndiye niliyepiga zile picha na kuzisambaza. Basi mawazo na hofu ndio vikawa vimetawala kichwa changu kwa muda ule. Tukakaa tukiwa kimya kwa muda kidogo, zaidi ya dakika 40. Ghafla tukasikia kitasa cha ule mlango kimeguswa. Nikashtuka sana. Mlango ukafunguliwa, akaingia askari mwenye vyeo mabegani. Alipoingia alikuwa ameshika simu mkononi. Akawa ananiangalia sana mimi. Akaniangalia kwa muda kidogo bila kusema chochote. Kisha akaniuliza, unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Rufi. Akaniuliza, Rufi nani? Nikamwambia Rufi Mwande Mlimbu. Akaniuliza, kwa hiyo Junior ni jina lako la uongo au jina la nani? Nikamwambia hapana, hilo ni kama AKA yangu. Yule askari aliponiuliza vile tu kuhusu Junior, nikajiambia nimekwisha, kuna kitu hakiko sawa, sababu hilo ni jina ambalo nimeanza kulitumia baada ya kuanza kushirikiana na anko kwenye matukio ya kuwaibia wanawake. Yule askari akaniuliza, hivi wewe una akili kweli? Mimi nikawa nipo kimya, namwangalia kwa jicho la kumshangaa, sababu sijui ni kwa nini ananiuliza vile. Askari akarudia kuniuliza lile swali. Nikamwambia ndio, ninazo. Yule askari akatikisa kichwa, akaniuliza, ulikuwa unawaza nini? Ona sasa matatizo uliyojiingiza. Nikajiuliza, Mungu wangu, ni nini tena anazungumzia huyu? Anazungumzia kuhusu swala la mheshimiwa au Tana ameturipoti mimi na anko kwenye matukio ya wizi ambayo tuliyafanya kwa wale wanawake mastaa? Yule askari akaniambia, kijana, hebu jiangalie. Kijana mdogo kama wewe, Mungu amekujalia muonekano handsome, unapata zali halafu unalichezea. Yaani vijana wa siku hizi nyinyi ni washenzi sana. Sasa ulitumwa au ilikuwaje? Nikamwambia mbona sikuelewi afande. Yule askari akanigeuzia simu yake aliyokuwa ameishika, akanionyesha picha zangu. Zilikuwa picha 4 ambazo kwa muonekano zile picha zote zilipigwa kwa kutumia footage za CCTV kule Lions Hotel kwenye mapokezi ya sauna. Nilipoona tu zile picha nikajiambia, Mungu wangu, picha za utupu za mheshimiwa zimeshasambaa. Yule askari akaniambia, nchi yote hii umeichafua kwa hizi dakika 90 zilizopita. Umeitetemesha nchi nzima. Yaani umechafua hali ya hewa. Yule askari akawa anatikisa kichwa kusikitika. Akaniuliza, sasa lengo lako lilikuwa ni nini? Ulitaka kuwathibitishia vijana wenzio kuwa umetembea na mheshimiwa au ni nini? Mimi nikawa nipo kimya. Nikamwangalia anko, akawa yupo kimya tu ananiangalia. Yule askari akaniambia, Mdogo wangu, unatunukiwa na mheshimiwa. Baada utulie ufanye maisha, unafanya vitu vya kijinga kama hivi ambavyo vitagharimu maisha yako. Au ulikuwa hujui yule ni nani? Nikashusha pumzi, nikajiambia nimekwisha, picha zimesha sambaa, na kama mpaka huyu askari ametumiwa picha zangu kutoka kwenye footage ya hoteli, maana yake mheshimiwa ametoa maagizo nitafutwe. Yule askari akaniambia, na kwa bahati nzuri hili linatokea ukiwa mikononi mwa polisi. Sijui ni kwa kosa gani, lakini angalau tutakuwa hatuna kazi ya kukutafuta, lakini pia utakuwa umefanya nionekane afisa mahiri kwa kuweza kukutia nguvuni mapema sana. Yule askari akanipiga picha kwa kutumia simu yake, kisha akatikisa kichwa kusikitika. Akaniambia, kijana, una hatari sana wewe. Akafungua mlango wa kile chumba akatoka. Alipotoka tu nikamuuliza anko, sasa tunafanyaje? Anko akaniambia nipe muda. Nikamwambia kuna muda gani tena hapa? Hapa hakuna muda. Nikaanza kumlaumu anko kwa kupanic. Nikawa namwambia umeniponza, umeniharibia maisha, umekuja kwenye maisha yangu kama mjomba yangu, kumbe ni tapeli. Umenirubuni mpaka ukafanikiwa kunitumia kwa maslahi yako, halafu ukaniweka mbele makusudi ili chochote kikitokea mimi ndiye niwe matatani. Nisikilize we mzee, nimeshawaambia sitokubali kufa mwenyewe. Nitaeleza ukweli wote, labda nisipewe nafasi ya kuhojiwa. Anko akaniambia tulia, relax, maisha hayapo kama unavyoyaona. Wewe tulia, usipanic. Nikamuuliza unataka nitulie mpaka saa ngapi? Umesikia hiki alichosema huyu askari? Umesikia? Unadhani kuna matumaini yoyote tena? Hapo hakuna matumaini yoyote. Yule mzee akaniambia uko na mimi, usijali, tunatoka katika hili, nipe muda. Nikawa napata matumaini kutokana na maneno ya yule mzee, lakini yalikuwa ni matumaini madogo sana. Nikajiambia yani nimefanya makosa sana. Nikaanza kuona ukubwa sasa wa Mheshimiwa Mdunduzi kama kiongozi. Nikajiuliza, kiongozi kama yule, picha zake zile zimesambaa, sijui itakuwaje huko, yani sijui hali ikoje. Ni lazima ataniua tu. Mwisho wa maisha yangu umefika, sina jinsi. Nikawa nimepanic, natembea tembea ndani ya kile chumba, natokwa na machozi, nalia. Nikamwangalia anko, akawa amekaa tu ametulia kama vile hana hofu yoyote ile. Nikawa najiuliza, huyu mzee ana mpango gani? Mbona kama hana hofu yoyote ile? Ikabidi nimfuate kwa hasira. Nikamkunja shati lake. Nilipomkunja nikamuuliza, kwa nini hujisumbui na chochote? Kwa nini? Kwa nini umetulia tu wakati wewe ndio uliyeniponza na kufanya niingie kwenye yote haya? Kwa nini hufanyi kitu?
Yule mzee akaniambia, nimekwambia tulia, usipanic, acha kupanic, wewe ni mwanaume, tulia. Nikamwambia hakuna wanaume hapa. Hali ilipofikia, wanaume wangu hauwezi kunitoa kwenye hili. Yule mzee akaniambia, sasa ukinikwida namna hii ndio utatoka kwenye hii hali. Nikamwambia umeniponza sana, umeniponza. Nikaanza kumtikisa kwa hasira huku nikimwambia umeniponza, umeniponza. Yule mzee akawa yupo kimya, ananiangalia tu. Nikamtikisa, mwisho nikamwachia. Nikawa nalia kwa uchungu huku najiambia, oh, nitauliwa tu, nitauliwa tu mimi, wataniua. Namaliza kusema vile tu, mlango wa kile chumba ukafunguliwa. Akaingia yule askari na mtu mmoja ambaye alikuwa amevaa kiraia. Alikuwa amevaa suruali ya cadet na t-shirt form 6. Alipoingia akaniangalia, kisha akasema sawa, halafu akatoka. Walipotoka yule mzee akaniuliza, hivi tangu Tana atoke humu ndani mara ya mwisho mpaka sasa umeshapita muda gani? Nikamwambia sijui. Akaniambia mbona ananichanganya huyu? Nikamuuliza nani anakuchanganya? Yule mzee akakaa kimya, nikawa simuelewi. Basi tukakaa mule ndani kwa kama robo saa hivi. Ghafla mlango ukafunguliwa, akaingia mheshimiwa Mdunduzi akiwa na walinzi wake watatu. Alipoingia, mimi moyo ukanipasuka kwa hofu. Akawaambia walinzi wake watoke. Walinzi wake wakatoka, akafunga mlango. Mheshimiwa alikuwa amevaa tracksuit full juu na chini na kofia. Akavua kofia, akawa anamuangalia yule mzee. Yule mzee akawa anaangalia chini. Mimi nikawa natetemeka kwa hofu. Mheshimiwa akamwambia yule mzee, sikuweza kukutambua siku ya kwanza nilipokuona pale kwenye viwanja vya golf. Mheshimiwa akatikisa kichwa kusikitika, kisha akachomoa bastola kiunoni, akamfiatulia risasi mbili za kichwa yule mzee. Mzee akaanguka chini na kufa pale pale. Mimi nikashtuka sana. Walinzi wa mheshimiwa wakafungua mlango na kuingia mule ndani. Mheshimiwa akawaambia, nimesema subirini nje. Wale walinzi wakatoka, wakafunga mlango. Mheshimiwa akanigeukia akaniambia, okay, kumbe wewe ni mpwa wa Khalfani Mwande Mlimbu. Nikashtuka, nikajiuliza mheshimiwa ameajuaje majina yote matatu ya mjomba wangu? Nikawa nipo kimya natetemeka, hata siwezi kumwangalia mheshimiwa kwa uoga nilionao. Mheshimiwa akaniambia, una bahati sana, nimemuona huyu Sudi Mnali baada ya kuingia tu humu ndani. Kama nisingemtambua, kama ambavyo sikuweza kumtambua kule uwanjani na kwenye lile duka la vifaa vya michezo. Mheshimiwa akawa yupo kimya tu. Nikawa najiuliza, Ina maana huyu mzee ndio anaitwa Sudi Mnali. Hili jina nilishawahi kulisikia Tana akilitaja. Nikajiambia kweli huyu mzee sio mjomba yangu. Mheshimiwa akawa anatembea tembea mule ndani ya kile chumba, mule ndani ya kile chumba, huku ameshika bastola. Nikajiambia ataniua tu huyu. Mheshimiwa akaniambia, umetumika kwenye vita ambayo haikuhusu. Umetumika kwenye vita ya kale sana. Kisha akaniuliza, mjomba wako yupo gereza gani? Nikamwambia sijui, nilisikia ni mkoani tu. Akaniuliza, ina maana wamekutumia bila kukueleza chochote? Nikamjibu ndio. Kisha nikamuuliza, wamenitumia kina nani? Mheshimiwa akawa yupo kimya tu, anatokwa na machozi machoni mwake. Akasema kweli vita ni akili. Akawa analirudia rudia lile neno. Mimi nikajiambia, mbona sielewi kinachoendelea kabisa hapa. Nikawa nipo katikati ya hofu, lakini nasikia vitu nisivyovielewa kwenye kinywa cha mheshimiwa. Mheshimiwa akawa anafuta machozi, akachukua kofia yake akavaa. Alipovaa akaniambia, una bahati sana. Akawa anarudia rudia neno lile, una bahati sana. Mheshimiwa akapiga hatua, akafungua mlango, akataka kutoka. Kabla hajatoka, ghafla Tana akaingia mule ndani. Alipoingia akashtuka kumuona yule mzee pale chini akiwa amepigwa risasi amekufa. Tana akaanza kulia huku akisema, baba. Akamkimbilia yule mzee pale chini, akawa anamkumbatia huku analia, anasema, baba, umekufa. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.